Utanipiga picha.
Oya, ili picha tuliyopiga mimi na huyu Bloni ya Bloni ya kwangu kabla kiongozi hajaondoka.
Picha ya kwangu nipige.
Uliopiga ni
Amani.
Ametumbuliwa?
Bado.
Baada ya miaka 3.
Vipi?
Ase bado.
Baada ya miaka 10.
Ase vipi? Ameshatumbuliwa?
Bado.
Baada ya miaka 30.
Halo? Ametumbuliwa?
Bado bana. Siku 3 kabla ya Yesu kurudi.
Ametumbuliwa?
Hapana. Yesu anasaidia kusubiri.
Halo? Ametumbuliwa?
Amekuwa rais.
Wewe Bashite, wewe kwa nini unakuwa na akili mbovu? Unajifanya mkubwa, kumbe huna lolote. Lile lizee linakutetea, lina akili, limekaa tu pale, lina akili yoyote, linakutetea eti Bashite noma, piga kazi. Piga kazi manake nini? Ujinga ujinga, mnatuharibia Tanzania yetu. Na nakwambia mnapoelekea tutawatumbua misura yenu hiyo. Yule mzee wako mwenyewe sura yake.
Hatari kweli aisee. Ulituambia tufanye usafi Jumamosi, tumetii, tunafanya usafi kila Jumamosi. Jumamosi zote. Ulituambia tusile mlungi, kweli tumetii, hatuli mlungi siku hizi. Ulituambia tusivute shisha, tumekubali hatuvuti shisha. Na sasa hivi mmetukataza viroba kabisa, vitakiwi viroba kuwepo, tumekubali hatunywi viroba la nini. Lakini sisi tunaomba jambo hili moja, tuonyeshe cheti. Kwani hivyo vyeti tatizo mjomba? Vionyeshe tu, kwani kuna shida gani ukivionyesha? Hata cha kliniki una?
Nimeshaongea na Trump, amesema atakuruhusu tu urudi hapa Tanzania kwa sababu tunataka Tanzania ambayo ina watetezi kama nyinyi kina Mange. Na hiyo Mitego tayari ameshakuja Ikulu.
Haki za wananchi hasa wanyonge. Haki za wananchi hasa wanyonge, jambo ambalo watu wa aina fulani wasingezifurahia. Sasa wewe sasa hivi ukienda ukahesabu utakuta zimeshafika aina ziko kama kashfa 27. Si umeelewa? Na kila siku wanabuni jambo jipya. Sasa watu wenye akili timamu wanajadili issues. Tuna benefit nini katika mjadala huu? Ndio maana kama unakumbuka na siku ya rais wetu akasema kwa mara ya kwanza rais amefanikiwa kumshawishi rais wa Benki ya Dunia. Amekuja Tanzania. Kwa mara ya kwanza tunapata mkopo wa 0.5% ya interest rate yake. Wakati hapa tuna mikopo inakwenda mpaka kwenye 26% interest rate.
Kwa jina mimi naitwa Matogamuri, natokea Koramije, Mwanza. Nimekuja mjini namtafuta Daudi, ni mjomba wangu. Dada yake Daudi ni mama yangu, anaitwa Flora Bashite. Kwa hiyo namtafuta jamani, Watanzania wote wa dunia ya Tanzania wote, naomba msaada, msaidie kutafuta Bashite. Na Bashite mjomba nilimwona mwaka 2000 huko zamani, wakati nipo mdogo dogo. Kwa hiyo nisaidiage wakubwa wa mayo Na wabayo mnisaidie jameni. Asanteni sana.
Ehe, umenitia nini?
Dada, mimi nimekupenda, nataka nikuoe.
Kiko wapi cheti chako? Eric Jonathan Division 4. Oh, jamani, umejitahidi jamani, mani jamani, mpenzi wangu jamani, yani eh?
Ole wako pate cheo ufuati mambo yako, kila ukikaa unafiki kwa wenzako. Muda umefika na sisi tunataka vyeti vyako na zao. Osi unajua mimi nilisoma na digrii ya kuungaunga tu mjini. Tupe cheti Bashite, maneno mengi ya nini? Sababu mtindo mmoja mpaka umekimbilia Afrika Kusini. Ngoja Mange na Gwajima sasa akubaini.
I want to start.
Yeah, tupo Arusha hapa tunafuatilia, au sio?
Yeah.
Yeah, uchaguzi wa TLS. Mheshimiwa Tundu Lissu ndo ameshaingia kama kawaida, na sisi tunataka tuangalie wakati Tundu Lissu kesho anachukua pale, au sio? Yeah. We just feel like talking in English because Bashite doesn't speak English properly, you know what I'm saying?
Jembe mwenyewe. Yeah.
Yeah? Bashite, yeah, Bashite, bring your certificate of secondary.
Yeah, Daud Bashiri.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, haina budi ya kuanza kulalamika sijui nini nini, eh? Shaona kabisa mwelekeo unakoelekea. Tulishaanza kuimbiwa mapema. Baba yetu JK alishasema nimeleta chuma hichi, na kweli chuma hicho. Alishampa jina mapema Tingatinga. Mzali ile nyimbo ilikuwa CCM mbele kwa mbele, mzali tulikuwa tunaimbiwa sisi ukao. Nimpe pole tu ndugu yangu, nape pole sana, umetutendea heshima wa Tanzania. Wewe ni shujaa wa kuigwa katika Chama cha Mapinduzi, hakuna mfano kama wewe. Ungewezekana.
Wanajijua wenyewe, tunaipenda wenyewe, chaguo wetu ni wewe, na wavimbe wapasuke, chaguo wa wenyewe, acha wajiveti, wajiveti, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, acha ipo jiveti, CCM mbele kwa mbele, tumevipenda wenyewe.
Kwanza kabisa niseme nina amani sana sana sana. Aya, ngoja nitoe miwani msije mkasema naogopa. Nina amani ya moyo, nina amani ya nafsi na nina amani mimi kama Wema Sepetu mwana wa Chadema. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa kunitia ujasiri. Naomba niseme asante Mungu kwa kumtia kakaangu Lema ujasiri. Naomba niseme asante Mungu kwa kuwatia wananchi wote na wanachama wa Chadema ujasiri, na mpaka leo hii tuko hapa, na namuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa pumzi na uhai ili tuweze kuleta mabadiliko. Peoples! Wananchi wenzangu, wanachama wenzangu, mimi na imani kwamba katika kila kitu Mwenyezi Mungu ana sababu yake. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kutupa mitihani katika maisha yetu. Mitihani aliyopitia kakaangu Mheshimiwa Lema leo hii imemfanya yeye mnamuita Mandela. Mitihani niliyopitia mimi kama Wema Sepetu leo hii imenifanya niwepo sehemu iliyo sahihi. Peoples! Nisiongee mengi, nataka kuwapeni hadithi moja fupi sana. Huko Marekani, huko enzi za ubaguzi wa rangi, kulikuwa kuna mwanamke mmoja Mwafrika.
Mwanamke huyo aliamua kwenda kukaa kwenye neighborhood, wanasema ni mtaa ambao wanakaa wazungu tupu. Alipofika pale, watu wote walikuwa wanamtenga, na alipokuwa akitengwa, basi alikuwa na jirani yake huyo mwanamama mwingine mkorofi sana. Alikuwa kila siku asubuhi, mchana na jioni, yule mama anaenda kwenye backyard, kwenye wanaita varanda ya yule, kama ni bustani ya yule mwanamke wa Kiafrika, anatupa kinyesi kila siku, anatupa kinyesi. Imeenda mwezi, ikafika miaka na miaka. Iko siku huyo mwanamke mzungu yule ambaye alikuwa anatupa kinyesi akaumwa, akapata ugonjwa wa moyo. Alienda wa kwanza kumuona alikuwa